Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kutazama kipindi cha Kenya's Gold. Bila shaka tupo na mfugaji, nipo katika kaunti ya Nyamira. Ametaja kitu kimoja kwamba pesa zipo hapa katika mayai. Duka amelitupilia mbali, asalie nyumbani kwa sababu ya kitu kimoja, aendeleze shughuli za kuku. Mami, wakati tunakwenda mapumzikoni, tumetaja kuhusiana na X-Layers.
Ndio.
Nipatie hii safari inakuwaje wakati unatayarisha kuku kumwondoa? Umetaja kwamba yai linakuwa kubwa zaidi na alihitajiki sokoni, unamtoa namna gani?
Nikimtayarisha kuku wangu kumpeleka sokoni, soko iko ni kupiga tu simu pap, wanaweza kuja wengi hata isiwatoshe. Wananiambia mama, si tulikuwa tunafikiri ulikuwa na x-ray ya 10,000. Wanapata niko na 2,000. 2,000 peke yake. Naambia hii ndio yangu. Sema isuru wacha tuchukue. Lakini next time weka kuku mingi sababu wanakuja na roli.
Hadi kufikia sasa wakati unazungumza hivyo, je, X-Layers ambao umewahi wauza kabisa, uliwauza wangapi na ni shilingi ngapi?
Kwa sasa hivi tangu nianze kuuza nimeuza 4,000 na x-rayers bei ya chini ni 500 kwa kuku moja.
Kwa mtu ambaye analenga pia ajue X-layer anafaa akuwe amefikisha miaka mingapi ndio aitwe X-layer, na ni dalili zipi zingine apart from kukuwa na yai kubwa ambazo zinafanya uamue kumuondoa shambani?
Huwa wakati mwingi kukua x-rayer anaruka kutaga. Mara mingi unapata huyu ameweka, huyu hajataga, huyu ametaga, huyu. Sasa hivyo utaona tu we mwenyewe mkulima ukiwa kini kwa famu yako wana reduce. Huyu ameweka, huyu aweke. So mayai namba inakuja chini. Hiyo definitely nastahili uwatoe mara moja. Wasiendelee kukula chakula bure.
Je, kuna wakati wanazidisha kula vyakula ama wanapunguza kula vyakula?
Kuku apunguzi kukula vyakula. Kuku hata umpee roli mzima. Kuku anagonga tu. Hakuna siku kuku atatosheka na chakula. Hapana.
Okay. Good. Tumefika, yule mtu amenunua, yeye anakwenda kufanyia nini? Kwa sababu sasa yule kuku hatagi tena.
Hapo sasa bengine ana biashara yake, anaenda akamjinje, au mtu ana shughuli na kuku zake, mimi sijui, mradi mimi nisauza x-ray wangu wameshatoka.
Wakati mwingine mtu anajua kwamba kuna tofauti ya broiler na layers. Wakati yule kuku tunamnunua mara ya kwanza tunajua ni layer, tunataka mayai, lakini ex-layer inamaanisha tunataka kumla. Je, umewahi kula na nyama yake inakaa namna gani?
Kama mkulima ni lazima ni vizuri ni kutest. Namkula kuku mwenyewe ni mtamu, ni mtamu sana. Ukimkula huyo kuku ni kama kienyeji.
Twende sasa kule ndani mami, tuzungumzie masuala ya ulianza katika ujenzi. Ukiangalia nyumba yako umejenga kwa njia ambayo ni bora kabisa, ilikuwa rahisi namna gani na ulianzaje?
Sio rahisi tena. Hapana, haikuwa rahisi. Mimi wakati nilikuwa ninafuga kwa hii njia ya kawaida, hizi njia tu ya kienyeji hii kawaida watu wanafuga. So wakati nilianza kuingiza ingiza pesa, niliona hapa lazima nipanue hii mradi wangu. Nikaambia mzee, hii shamba iko hapa bure, sio nijengee nyumba ya kuku, angalau niongeze kuku. Mzee akaniambia, mama, kuku zenyewe mradi mwenyewe inajichengea, sababu hizi kuku zinaleta pesa, na hizo pesa ndio tena zinafungua hii mradi. Nikikuchengea kumaanisha kuku hawafanyi kitu.
Hawafanyi kitu.
Nikaona kweli na yeye sasa anasema ukweli. Kutoka hapo sasa nikaanza kujipanga. Na kwa kweli nilijipanga mimi mwenyewe. Mzee wakati alikuja likizo alipata first floor nisafanya nini? Nisamaliza sasa wameelekea juu. Wanapiga truss. Kitu alinisaidia ni kuwapea design ya roofing peke yake. Akamwambia hiyo nyumba ni kubwa, msiweke roof moja. Mtaweka roof zenye zinaangaliana. Hiyo.
Wakati unaanza katika ujenzi, je, kuna vitu ambavyo ulivizingatia katika labda space, labda namna utaweka cages? Nieleze kwa uketo kabisa, tuweke pamoja kwa mtu ambaye anakutazama anapenda pia aanze kama wewe na ajenge aweke kila kitu.
Nikianza hii mradi hata sikujua kama nitakuwa hata na kuku 500. Sikukuwa ninatarajia hiyo. Lakini kuku zenyewe zimenipeleka. Ukiangalia sasa hivi tarehe, si unaona shamba limeisha. Hapa next sasa ni kufanya mpango wa tafuta shamba lingi sababu lisaisha.
Okay.
Kwanza kitu nitamuadvise huyu mgeni mwenye anaanza kufuga, angalie space kwanza. Kama space ni kidogo, tuseme kama yangu, achalipu achenge chini, vifaranga vikae chini, kuku wakubwa wafanye nini? Wakae juu. Sababu nikiangalia ni kama nafasi iko kuelekea Juu, lakini chini nafasi nishamaliza. Namba 2, unajua hii mambo ya ufugaji wa kuku inakuja automatic, yani kila unataka next inakuja automatic kulingana na venye umefikia. Unaona, kama nimefikia kiwango kama hiki, saa hizi unaona ninahitaji kupata shamba ingine. Sasa mfugaji anaanza kuku peke yake inamdirect, fanya hii, fanya hii, fanya hii, fanya hii.
Tupange cages na wewe, inafaa ipangwe namna gani?
Hizi cages kuna mafundi. Ukinunua kwa kampuni, kampuni wenyewe ndio wanakupea fundi mwenye anajua kuunganisha hizo waya moja moja hadi isimame ikuwe cage. Lakini kusema mtaani utapata fundi, fundi utapata ni wa kupiga hii cages ya miti.
Je, kuna wakati mwingine ambapo unapata mtu amefanya vibaya akajipata amefanya ukarabati kwa sababu anadhani kwamba ni rahisi kuchukua kile ambacho ni rahisi bila kuzingatia utaalamu ambao unahitajika, hasara ipo wapi?
Hizi cages zingine ama hii ufugaji wengine wa kawaida, mi naona madhara yake, mayai huwa inatoka huko ikiwa na uchafu. Huwezi linganisha mayai ya kutoka cages na mayai ile kuku anaweka random. Ile anaweka random iko na uchafu uchafu sababu ya zile sawdust. Unaona? Lakini sa cages hata uende siku nzima urudi jioni mayai yako ni safi. Hata ukiifikisha kwa market kila mtu anang'ang'ania. Hiyo ndio uzuri wa cages.
Okay. Tumezungumzia yai na uzuri wake. Je, maisha ya huyu kuku ndani ya cage ukaa namna gani?
Maisha ya kuku wa cages, ukiwapeleka huko wakati umemaliza vaccine, tuseme kama 3 months. 3 months kuku atakuwa kifaranga kitakuwa kimemaliza vaccine zote ukiwa mwaraka. Akishaingia wa kwanza, tuseme siku ya kwanza hapo, tuseme wiki 1, wiki 2 kuendelea mpaka mwezi, atasumbuka sumbuka kidogo. Oh, pengine unapata anaketi, pengine anasimama, anakaa hayuko comfortable.
Yuko shuleni?
Anasoma. So baadaye maisha inakuwa sawa.
Okay.
Ndio.
Umeshuhudia safari hii kwa njia iliyo bora kabisa, lakini faida nyingine ambayo unaipata, kwa mfano tukisafiri kwa wakulima utakuta kwa wanakuambia kuna faida ya X-ray, umesema wewe mayai pia. Je, kuna faida nyingine labda kutokana na kinyesi?
Kinyesi sasa ndio pesa. Kinyesi mradi umeiweka vizuri, unaitoa huko unaiweka kwa compost, inakaa vizuri, inakauka pole pole bila haraka. Sasa basi ikisha kauka, leta gunia zako. Lori itasimama hapo juu inasema gunia 100, naye gunia ni 500 times 100, sio ni pesa? X-ray ilikupea pesa.
Mayai
Kinyesi pesa. Mayai kawaida ni pesa kila siku.
Kila siku.
Si mliingia na wateja mkiingia hapa? Si walibeba mayai?
Niliona. Kweli.
Basi hakuna dakika uweze shika pesa. Mbona ya kuku. Ndio maana yake nilitoroka kutoka dukani nikasema kidogo duka ikae kidogo bwana, niangalie hizi kwanza.
Good.
Yes.
Mi umeni encourage sana kusema ukweli. Na najua mkulima ambaye ni mfugaji ambaye yupo nyumbani pia kwake anaangalia kipindi hiki, anafurahia kwamba unafanya kazi yako. Tusanye pamoja kinyesi cha kuku. Tunafaa kusanya namna gani? Je, kuna kitu ambacho labda tunatandika wakati wanakwenda katika haja kubwa, kinyesi kinaangukia kule, na wakati unakwenda kukusanya, unakusanya ukikwepa nini? Je, kuna hatari gani?
Pale kwa cages chini lazima utandike mtandio, uitandike vizuri ili unajua kinyesi ya kuku ikishakuja inakuja ikiwa na maji. So usipotandika ile karatasi, kinyesi itakuwa ikienda, hiyo maji ikienda chini na itakuwa ikiharibu floor, itakuwa ikiharibu kila kitu hapo. So ni vizuri ukitandika, basi kinyesi inatulia hapo. Kama unatoa daily ni sawa. Kama unatoa after 2 days ni sawa. After 1 week pia yote ni sawa kulingana na mipangilio yako.
Good.
Ndio.
Mami, wakati pia unazungumza hivi, kuna mtu angependa kujua, je, hiki ambacho unakifanya wewe ukiketi huwa unahisi namna gani? Ukiketi tu kuangalia compound yako, kuangalia nyumba ambayo imejengwa hapo na usikize sauti ya kuku, huwa unahisi namna gani?
Acha nikuchekeshe. Zamani sikukuwa ninapenda kuku. Sikuwa napenda kabisa. So kuna wakati mzee alikuwa ananunua kuku, akilete namtandikia gunia pale mbali. Sitaki anikaribie. Ama namwambia wakate wakutolee manyoya ndio ule, hiyo ni kuku wa kukula. Sikukuwa kweli nakaribia kuku sana, lakini wakati nilianza kujua kuku mimi mwenyewe, si unajua kifaranga ikiwa kidogo unaweza pata kinyesi imefunika pale kwa choo yake. Unaona?
Lazima pale uwe mwangalifu sana kwa kifaranga. Ile kufunika inaweza huwa kifaranga.
Good.
Unaona? Lazima utoe hiyo choo na mkono wako si wa mkono wa mtu mwingine, ni wewe. Unautoa vizuri.
So hayo yote yanataka mapenzi ya kuku.
Mapenzi.
Shikilia hapo. Kwa mapenzi ya kuku tunarejea katika awamu ya tatu tuzungumzie kabisa kazi safi.
Mapenzi.
Umesikiliza, lakini anifurahisha kila kitu hapa. Hela, kinyesi, pesa. Gunia moja shilingi mia ngapi?
500.
5. Na umeuza gunia 100. Hela nyingi kabisa. Nashukuru sana. Tunakwenda mapumzikoni, tukirejea nataka kujua hiki ni nini ambacho nakijenga hapa. Tuzungumzie pamoja, sikwende popote, salia na sisi.
Introducing the new Alana Vitamin C Body and Face Lotion. Enriched to help brighten, hydrate, and leave your skin feeling radiant. Alana, for brighter and super skin.
At Heritage Mabati Mills, offers ni kibao hii Julai. Pata corrugated na box profile at 400 shillings per meter, brick tile, Eurotile na Z-tile at 512 shillings per meter, Decatile at 500 shillings per piece and steel trusses at 199 shillings per kg. Tutembelee pale Ruiru, Gwakairo or call 0709 368 000 and get your mabati delivered free of charge in just 72 hours. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof.
Basic soap keeps my skin dull. Discover a cleansing revolution. New Garnier Vitamin C Serum Cleanser 2-in-1. One bottle of serum in a wash. 1. Deeply cleanses. 2. Brightens like a serum in one wash. New Vitamin C Serum Cleanser 2-in-1 by Garnier.
Looking to cut energy costs, boost productivity, and scale your business? Then don't miss Megawatt Africa 2026 at the KICC Nairobi from the 22nd to the 24th July. Discover next generation power and water technologies direct from the leading Chinese manufacturers. Co-located with the 11th China Trade Week Kenya, Africa Build Show, and the Africa Technology Show, it's your gateway to smarter business growth. Megawatt Africa, where China technology meets Kenyan industrialization.
Every Sunday to Wednesday at 10 p.m. Forbidden Love.
I love you with all my heart.
Dark secrets.
He's here for revenge, Leonor.
I want that man dead.
Two hearts meet by chance. But a tragic accident changes everything.
What did you do to my mom? Come now, ever.
Now the past threatens to tear them apart.
Stay away. You must stay away from that man.
I'll never rest until I make Leonor San Jose pay for the pain she has caused us.
Will their love survive a legacy of forbidden passion, betrayal, and revenge? Ana Belena, Andres Palacios, and Daniela Romo, alongside a stellar cast of unforgettable characters. Amor Amargo, every Sunday to Wednesday at 10 p.m.
Niaje niaje my watus, of course, vibing with me ni lazima you level up.
But then again, we don't do vibes, we create them.
Vibes around the playlist of life that range from fashion, lifestyle, convos, and of course, back-to-back hits.
And of course, each and every last Friday of the month, nawapelekana gospel vibes, just to put the icing on the cake.
Na usisahau tutakupa mpaka form ya weekend, eh?
It's time to level up.
Lego!
Friday, settings look nice.
Au, wanumiza, mbona kama vita kipenzi?
Nilikwambia mimi na wewe haiwezi work.
Punguza jazba mpenzi.
She's 8 weeks and 3 days pregnant.
So there you are. Proves the baby is yours.
Hukuniambia finally mmeelewana na Matthew.
Sikuelewi kwa sababu mimi na Matthew ni maji na mafuta.
Nura.
Congratulations. Your biashara loan has been approved.
Really?
I keep growing, yeah. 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 I keep growing, yeah.
Ilikuwa ni ajali ambayo ilikuwa ni hatari tena, ilikuwa ni mbaya, ambayo watu walifunikwa na shimo.
Maafa mgodini. Watu watano wafariki baada ya mgodi wa dhahabu wa Kilima Pesa kuporomoka huko Narok, shughuli za kuwatafuta manusura zikiendelea. Kisunzi cha mauaji. Kanda ya video iliyoonyeshwa mahakamani yabaini jinsi polisi walivyomwasilisha mwalimu na mwanablogu Albert Ojwang katika hospitali ya Mbagathi.
And independence should never be used as a shield against accountability.
Mawakili wasusia shughuli za mahakama kushinikiza uwajibikaji na kulalamikia ufisadi. EACC ikimkamata hakimu mwandamizi wa Kangema kwa tuhuma za kuitisha hongo. Kwenye kilimo biashara, tunaangazia mbinu za kisasa za kilimo zinazopunguza hasara inayotokana na mabadiliko ya hali ya hewa katika kaunti ya Baringo.
Congratulations. Your biashara loan has been approved.
Really?
I keep growing, yeah. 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 I keep growing, yeah.
Oski niko na mango passion, apple na ka tropical. Oski niko na juice.
Mod. I see city girl, and I set it for you. Don't corner juicy vibes, some passion for two. Masose masambu, tuwezi kosa poka juice. Yangu ikuje kaiko cool, neza donjwa po kwa pool. You want a mango one, come take it from me. Apple na kuja naye, she juice it for me. She juice it for me, she juice it for me. Can you juice, she juice, and you juice it for me.
No matter how chaotic your day gets, the new Nice and Lovely Ultra Fresh Deo with zero alcohol keeps you fresh all day with 48 hours sweat and odor protection. Make moves bila jasho. Try the new Nice and Lovely deodorant today. 9 out of 10 women said they would switch.
Looking to cut energy costs, boost productivity, and scale your business? Then don't miss Megawatt Africa 2026 at the KICC Nairobi from the 22nd to the 24th July. Discover next generation power and water technologies direct from the leading Chinese manufacturers. Co-located with the 11th China Trade Week Kenya, Africa Build Show, and the Africa Technology Show, it's your gateway to smarter business growth. Megawatt Africa, where China technology meets Kenyan industrialization.
Kwa shamba tunakula.
This Friday on Kenya's Gold tunapiga story na wakulima wa Nyeri County.
Unakumbukanga ile mzuri ulitengeneza, unakuwa na hope ya the next time.
Unakuwa na hope ya kesho.
Watatuambia ni changamoto gani wamepitia kwa ukulima wa mahindi, especially in this season.
Changamoto ni mingi sana iko.
Hatuwezi sahau waru, which is one of their main agricultural activities.
Hiyo kitu.
Inaitwa nyoka bila sumu.
Watatufundisha pia about an interesting art of intercropping maize and sunflower. Tukutane masaa yake this Friday.
It all begins here.
What I'm about to tell you will surely be a surprise for everyone.
Love, betrayal, power, and a fortune everyone is fighting for.
I am Sarah Del Monte.
Legacy is back. Every Sunday at 3 p.m.
Asante sana mtazamaji, tunaendelea kumiminika hela. Kwa sasa si maarifa pekee, bali kuna hela pia unasikiliza kutoka kwa kinyesi, kutoka kwa mayai na X-layers. Wale kuku ambao tayari wamekamilisha safari yao ya kutaga tunawauza pia, na ametaja vizuri sana kwamba hela nyingi hapa, lakini kile ambacho kimenifurahisha ni namna yeye anaendeleza maendeleo yake. Tulianzia nyumba ile, lakini sasa mami, namna tumesimama hapa, hii safari unaelekea wapi?
Hii safari vile mnaiona hivi, hii ni kuku inajenga hii nyumba. Unaona tayari chuma si pesa kidogo. Chuma, simenti si pesa kidogo.
Ni kweli.
Na ni kuku. Ikiwa zimepungua kidogo, nasubiri kwanza tena niuze mayai.
Okay.
Sasa hivi nina mpango tena wa kunyoosha hizi machuma ziende wapi? Ziende juu. Next time ukija hapa ni kuku tele. Huko juu kuku, katikati kuku, chini kuku.
So, hii ni nyumba ya kuku, si nyumba yako ya kuishi.
Hii ni nyumba ya hapana, si nyumba yangu ya kuishi. Mimi nina nyumba yangu ya kuishi pale.
Okay.
Nina nyumba yangu ya kuishi. Hii ni nyumba ya kuku. Nilikuambia ikiwa shamba imekuwa kidogo, shamba iko kuelekea wapi?
Kwenda juu.
Angani. Huko ndio shamba iko. Sasa hii next time ukija hapa, hapa ni kuku, unapata broiler, unapata kienyeji improved, unapata aina yote ya kuku.
Okay. Mami, wakati unafanya hivi vyote, je, kuna utafiti ambao wewe unafanya ndio ujue kwamba ni wakati wangu sasa wa kuingia broilers, wakati wangu wa kuingia layers, wakati wangu wa kuingia improved kienyeji au kienyeji? Ni nini hicho ambacho kinakusukuma uamue kufanya hivyo na kuendelea kujenga hii mpaka ifikie hapa?
Kama wakati huu, hii ni mwezi wa 6. Tunaelekea wa 7. Sasa hii ndio nyakati ya pesa. Uweke broiler, broiler ni pesa hapa kwetu Keroka. Hata popote mpaka hadi Kisii. Uweke kienyeji improved ni pesa. Majogoo. Majogoo inasombwa hapa kusombwa. Haya, uweke hii ya mayai, hii ya Isa Brown. Mayai ni kusukumwa na mapikipiki na magari. Hata mimi mwenyewe narudi kwa gari yangu, naenda safari. Hata mpaka Enosaini Transmara napelekanga mayai huko na ninarudi na pesa.
Unanifurahisha sana mami.
Yeah?
Wakati unataja hivyo pia kuna swala kubwa ambalo watu wengi wanakosea, wanakutwa na magonjwa. Wewe unakabiliana namna gani na magonjwa ili kukwepa kusiwepo tatizo, na ndiposa wewe unaendelea kila saa, angalia unapandisha safari yako?
Ukitaka vizuri kukwepa magonjwa, nilisema awali, kifaranga ikiwa ndogo ni kama kupeleka mtoto kwa chanjo. Unaona? Watoto si wanafanyiwa chanjo. Kifaranga pia ni hivyo hivyo. Wiki 1 vaccine, wiki 2 kuelekea kuelekea kuelekea. Sasa hata magonjwa ikuje kuja wakati kuku amekuwa mkubwa, haiwezi kumtingiza kuku. Tayari amejihami, mwili imejihami. Hakuna, ni hewa tu itapita hapo, upeane dawa ya kawaida kutoka Agrovet, kuisha story. Lakini kama uchamchanja kuku wako apate vaccine, watakufa hata wote, hata wakuwe elfu ngapi, watakufa wote. Wangapi washafuga kutoka nyuma yangu, wanafikiri mimi ninafuganga tu hivi. Lazima uchitume, uangalie kifaranga, usikose date ya kutoa vaccine kuelekea hadi 3 months. Na hata wakiwa pale kwa cages, kuna wakati unafika unapea vaccine fulani, hili unagundua tu kuku anaweza kuwa amekuwa weak, si mgonjwa, lakini yale vaccine zikipungua kwa mwili, lazima uongeze kidogo kidogo ndio akuwe sasa strong.
Okay. Okay.
Na kuku akiwa pale ndani, vitu ni mingi inahitaji. Ile kusimama sana, kuna dawa tunasipea ya kuweka mifupa inakaa strong.
Misuli. Okay.
Kwa hivyo lazima ujitolee sawasawa kimuhanga. Ndio.
Wakati unataja hivyo, umetaja kuhusiana na vaccine ambayo huwa mnapeleka kule. Je, unapeana wakati gani kuwapatia misuli iwe imara? Huwa unawapatia wakati gani tena? Je, ni asubuhi na akiwa amemaliza miezi mingapi?
Hii ya mizuri unaweza, kuna nyingine unawapea na maji, unachanganya na maji. Kuna nyingine wanakula na ile chenge yao, unachanganya na chenge, wanakula alafu anakuwa strong. Sababu kusimama pale ndani utapata kuku amekosa miguu, imelala chini. Na ikilala chini kuja kuisimamisha ikae kawaida, utakuwa umetumia pesa sana.
Ngumu sana.
Ndio.
Namna umetaja hivyo pia kuna maji. Je, kwako maji unapata wapi? Najua huku ni mashinani kusema hivyo.
Ndio.
Ni rahisi namna gani kupata maji na maji ni umuhimu, yana umuhimu gani kwa kuku?
Maji ni muhimu sana. Bila maji kuku hawezi lay mayai.
Na ndio ningekuja kukuuliza Telele, niliona ukiwa unafanyia mkulima fulani alikuwa sijui na borehole, sijui alikuwa na kisima, alafu ameweka hizi hiyo nini ndani hii ya sola. Hiyo pia hiyo tanichanua. Hiyo tanichanua
So wewe ni mtazamaji wa kipindi hiki.
tena sana. Si unaona wakati uliingia kwa geti nilisema hao wengine siwajui, lakini huyu namjua.
Sasa kutokana na hilo, endelea kutazama kipindi na utajua kuhusiana na mambo ya sola na namna maji yatakuwa, na pia namna umesema unafanya utafiti sana.
Ndio.
Endelea kufanya vile, lakini kubwa tena, kwa sababu ya mtu ambaye anatufuata tangu tulipozindua kipindi hiki hadi sasa tunaelekea kukamilisha, kuna vijana wadogo ambao kwako pia unao, na pia kuna wengine ambao sasa hivi tunaita Gen Z, wanatafuta pesa sana, lakini wanaogopa kuingia katika shughuli hii. Utawaambia nini?
Kwanza kabisa sijatoka kwa upande wa maji. Kuku ni mnyama fani sana, hataki kusubiri maji kama wale wa cages. Maji iishe tu pap, kama dakika 5 sijajua maji imeisha tayari, mayai ishakatika chap.
Okay.
Siku hiyo huna mayai. Kwa hivyo maji ni muhimu sana. Maji lazima uiangalie kila sekunde. Maji iko kwa tangi, maji inateremka kwa kuku. Aya, hata kifaranga kiko na maji, kisipopata utapata tu vimerara hapo.
Umeset namna gani mtiririko wa maji?
Hapa nimefanya kazi. Hapa mapramba kwangu hapa ni hodi hodi kila siku. Hodi hodi. Maji unaona tumeyatoa kwa hii tangi kubwa juu mteremko hadi kwa kuku mahali anasimama. Kuku ananyonya tu.
Zungumza na vijana.
Vijana sasa, unajua ubaya wa vijana wa siku hizi hawataki kujituma. Lakini kijana yule mwerevu akiingia upande huu wa kuku, kazi kutafuta ofisini, pesa kila siku. Nani hataki kuona pesa kila siku? Kila siku unahesabu pesa. Kila siku kuku ni kuhesabu pesa kila siku.
Na ulipi kodi?
Kila siku. Kodi na kuna rent, si ni kwako?
Hakuna rent.
Si ni kwako? Rent gani?
So nitoke Nairobi.
Taenda. Kuja tufanye kazi. Sababu hapa hakuna kulipa kodi. Ni kwako.
Good. Nimefurahi mami.
Pesa inaenda moja kwa moja kwa moja kwa mfuko.
Kuna mtu ambaye ni jinsia ya kike pia anakutazama na angependa akufuate.
Ndio.
Zungumza na yule mama, yule msichana, yule dada ambaye angependa kuingia hapa, utamwambia nini?
Mimi nataka kumwambia hivi, jitume dada, jitume mama, jitume kijana, jitume. Unaweza pata mama hata analala njaa, anasema hakukuwa na kitu ya kukula, hataki kujituma, aweke hata vifaranga 10 hapo, mayai 10 kwa siku, sio ni pesa. Mtu ajitume apate mayai 10 10 10 10, watoto watakula 10, watoto watapata karamu kwa shule, kwenda kwa shule, kitabu pia. Yaani wamama tujitume, tufanye kazi, pesa iko tayari.
Okay.
Pesa ya kuku ni kila siku, si kesho.
Kile kikubwa ambacho nimepata kutoka kwako ni malengo ya pesa.
Ndio.
Je, rekodi huwa unaweka namna gani ndio usikosee?
Recording unaanzia kifaranga, lazima ujue vifaranga zako ni ngapi. Ikifika kamekufa, unajua kuna kulaliana, una minus. Lazima uende na record. Sikifikia kutaga mayai, unajua ni kuku ngapi zinataga mayai. Record kila siku. Ndio ujue hii mayai imetagwa leo, kuku wangapi hawakutaga. Unaona? Ndio ujue ni kwa nini hawatagi.
Kabla nikuachilia, salamu ya sahi kwa Kikisii nasemwa aje?
Ndio. Iko mara mbili. Kuna ile general mbiyole terere.
Nasema?
Mbiyole terere, hiyo ni general. Mbiyole. Na kuna ile ya kusema bwairire.
Mbiyore muno. Bwairire buya.
Terere bwairire.
Bwairire buya.
Ndiyo muno.
Oh, okay. Kumbe nimejua. Ni ya saa ngapi sasa hiyo? Ni ya saa 12.
Hiyo ni ya jioni kuanzia after lunch.
Okay.
Ndio.
Sitakuuliza Kiswahili leo. Nataka kwa sababu nipo mashinani hasa Kisii. Najua umeona kuku akiwa na kitu fulani kwa kichwa.
Hiki cha hapa.
Kwa Kiswahili najua jina lake, lakini kwa sababu sitaki kusumbua Kisii, nataka wewe mwenyewe unitajie unaita nini kwa lugha ya Kikisii.
Hiyo kwa Kikisii inaitwa orogonjo.
Orugonjo.
Orogonjo.
Okay. Mami. Asante. Nitajaribu sana. Umefanya kazi nzuri, nimefurahi kusema ukweli.
Na hiyo najua hii kazi imenipea umaarufu sana, nimejulikana sana. Sana venye singeweza kujulikana. Ndio.
Ni kwa sababu ya kuku tu.
Kwa sababu ya kuku. Utasikia tu kutoka Keumbu, mami tray 50. Masimba tray 50. Nyacheki tray 50. Keroka tray 100. Unaona?
Soko umetosheleza?
Soko kwangu iko sawa.
Hata wakati mwingine mimi sina mayai ya kuwapa.
Bado Tuachie hapo. Na asante sana mami, kila la heri katika shughuli zako. Mtazamaji, nikupe mkono tena. Huyo amekuwa ni mwalimu wangu siku ya leo na amenifunza mengi sana kuhusiana na hela kutoka kwa kuku yule ambaye amemaliza siku zake katika shamba lake, kisha baadaye amenitajia vile vile kuhusiana na kinyesi. Wewe unatupa kule, lakini yeye anauza. Pia kubwa zaidi ni mayai, na muhimu sana ambacho sikujua ni kwamba maji ni muhimu sana katika shamba. Kuku akikosa maji, basi mayai yanakatika mara moja bila wasiwasi. Asante sana kwa kutufuatilia. Kwa bahati nzuri leo nimejaliwa wapiga picha wawili. Nimekuwa na bingwa anaitwa Kosgei na ambaye amesimama na sisi katika mahojiano anakwenda kwa jina la Ephantus Maina, fanya kazi yake kwa njia iliyo safi kabisa. Na nisemeje sasa kwa wale wote ambao wamefanikisha makala haya, akiwemo mkulima wetu, mfugaji wetu Kunradhi, namshukuru sana, na vile vile kwako mtazamaji ambaye umetufuatilia nashukuru sana. Muhariri wangu ambaye anafanya kazi ya kuhariri hii kwende sawa kabisa, nashukuru sana, na vile vile wale ambao wanafanikisha kipindi hiki kipeperushwe kupitia runinga ya Citizen, nisemeje, nashukuru pia. Na kwako mtazamaji, tunakuenzi, tunakupenda sana. Kalamu karatasi, andika, tekeleza baadaye. Nisemeje sasa, salia na Mwenyezi Mungu, kumbuka tatimiza ndoto, tutafaulu sana. Jina langu ni Emmanuel Terer.